Mama, njoo baba, njoo. Sehemu nyingi umezunguka, kwa Yesu sasa njoo. Tatizo lako umezunguka nalo sana, sehemu nyingi umezunguka, kwa Yesu sasa njoo. Njoo mama, njoo ufanyiwe maombi, njoo uombewe.
Basi kwa majina ni Prophet David Maina wa Yahweh's Evangelistic Revival Ministry hapa jijini Nairobi. Kanisa letu liko katika jumba linaloitwa Musa House, ghorofa yake ya pili. Jumba lenyewe liko katika maeneo ya OTC, na tena tuko katikati ya stage mbili. Stage ya kwanza ni stage ya magari ya kuenenda Ukambani inayojulikana kama Adhusi. Nayo stage ya pili ni stage ya magari ya kuenenda upande wa Kayole ya mabasi ya Forward. Ukiwa tu maeneo yale, waweza kunipigia simu iliyoko kwa runinga yako, nitakuelekeza, utaweza kuingia, tukaabudu, tukaomba pamoja, na hakika rehema zake Bwana zitaenenda kuonekana juu ya maisha yako. Nikataka moja kwa moja tuweze kuingia katika neno ambalo Mungu amelitia katika kinywa changu nikaweza kulinena juu ya maisha yako. Nalo neno lake Mwenyezi Mungu tutalipata kitabu cha Yoeli sura yake ikiwa ni ya pili, nao ni mstari wa 25. Wacha tukaweza kusoma pamoja. Nami nitawarejeshea hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu. Hilo ndilo neno ambalo Mungu alilitia ndani ya kinywa chake Yoeli, na akasema ya kwamba atawarejeshea wanawe kile ambacho kililiwa na nzige, kile ambacho kililiwa na madumadu, kile ambacho kililiwa na tunutu. Ni kumaanisha jambo gani? Wakati wa pale mwanzo maisha yako yalikuwa yanasonga, yalikuwa yamekanyanga hatua, lakini ikafika wakati kile ambacho ulikuwa umekusanya kikaweza kutoweka kwa mikono yako, kikaweza kuondolewa kwa maisha yako, yani ukarudi pale nyuma, yani kuliko ukanyange hatua mbele katika biashara yako. Ulianza na capital 100,000, sasa imeisha, amebaki 10,000. Yani hakuna kitu ambacho kinaendelea. Kwa sababu gani? Jeshi la mwovu shetani limeshambulia kazi ya mikono yako. Jeshi la shetani limeshambulia maisha yako. Wewe ni msichana, angalia miaka yako imefika ya kuoleka 35, 38, 40, bado uko pale kwa nyumba, yani hakuna hata dalili ya kwamba unaweza kupata ndoa. Yani miaka yako imeliwa na nzige, miaka ambayo unafaa kuwa kwa ndoa bado umetupwa kule nje. Hakuna kitu ambacho kinatendeka, hakuna kitu ambacho kinafunguka katika maisha yako. Mungu amenituma siku ya leo nikaweza kulitamka neno kwa biashara yako, nikalitamke neno kwa maisha yako, nikalitamke neno kwa kazi ya mikono yako, nikalitamke neno hata kwa ndoa yako. Mama, umeoleka pale miaka ni 20, miaka ni 15, haujajaliwa na watoto. Yani mzee ni kuvumilia, hata we mwenyewe ni kuvumilia, hata wale in-laws kila wakati ni maneno. Kwa sababu gani? Haujaleta uzao katika ile nyumba. Kwa sababu gani? Yule muovu ameshakukamata, maisha yako yameshashikwa, hakuna kitu kizuri ambacho kinatokana nawe. Nataka nikutangazie siku ya leo, wakati utashikana katika imani, tukamuita huyu Mungu kwa imani moja, ninajua jambo moja ni ya kwamba ataiachilia neema yake na atayafungua maisha yako. Kile ambacho nzige wamekula, kile ambacho madumadu wamekula, kile ambacho maadui wameangamiza katika maisha yako, wakati umefika, Mungu akaachilia neema yake na akayafungua maisha yako. Mungu ndiye akanena kwa kinywa cha Ezekieli, akanena kwa kinywa cha Yoeli, akanena kwa kinywa cha Yeremia. Siku ya leo ananena kwa kinywa changu, nikwambia ya kwamba kile chochote kimeliwa na nzige, kile ambacho kimeliwa na madumadu, kile ambacho kimeliwa na tunutu, Jehova Mungu wa Israeli ataenenda kukurejeshea siku ya leo. Kile kinahitajika tu tuamini na tusimame katika wazo moja na katika imani moja. We chukua simu yako, ongea nami, tuombe pamoja, tuamini pamoja, na hakika Mungu ataenenda kulitatua lolote lile ambalo limeyasonga maisha yako. Ataenenda kuponya roho yako, ataponya maisha yako, atakurejeshea tumaini. Hata kama ni katika afya yako, ulikuwa na afya njema pale mbeleni, Sasa unachechemea, umeliwa katika viungo vyako na magonjwa kama vile arthritis. Unatembea umeshikilia kifua chako, umeshambuliwa na asthma. Unatembea umeshikilia tumbo lako, umekamatwa na vidonda vya tumbo. Yaani afya yako imeshaliwa na nzige. Wale madumadu wameshashambulia afya yako. Kwa nyumba yako ni kama chemist, madawa yamejaa pale. Yaani madawa imekuwa ni kama chakula. Vile unajuaga tu ukiamka lazima ukule breakfast, lazima ukule lunch baadaye, na lazima ule supper. Umeajiriwa, umeandikiwa hali kama ile kwa maisha yako. Asubuhi ukiamka madawa, saa 7 ikifika madawa, jioni ikifika madawa. Kwa sababu gani? Afya yako imeshaliwa na nzige. Nimekuja nitabiri na nitangaze siku ya leo, wakati umefika Mungu aliyeumba mbingu na nchi akaachilia neno la uponyaji katika afya yako, katika maisha yako, akufungue na kila teso, akufungue na kila janga, na maisha yako yakaweza kuimarika. Tuko hapa kanisani, usikose. Njoo tuamini pamoja na Mungu wetu atakutenda wema. Ningalitaka ndugu mpenzi mtazamaji, kwanza nikuelekeze kanisani. Wale waliokubali kutii sauti hii wakachukua hatua, wakaja tukaomba, tukaamini pamoja vile Mungu alivyoweza kuwatendea. Kwanza tuingie kanisani, na hakika Mungu wetu atakubariki, atakutenda wema. Amin. Tuambie majina yako.
Margaret Muthoni Njeru kutoka Muthurwa.
Kutoka wapi? Unasumbuliwa na nini kwa mwili wako?
Nasumbuliwa na kuumwa na miguu na kuganda.
Kuumwa na miguu?
Na kuganda.
Unaganda wapi?
Kule kwa nyayo chini.
Kwa nyayo chini. Nishike mkono. Baba Mungu wa Israeli, namfungua dada mpendwa kwa nyayo zake. Hali ya kuganda ukamwondolea, na uchungu kwa miguu kuanzia kwa kiuno kwenda chini ukamwondolea. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, sema amina.
Amen.
Kimbia mpaka pale alafu rudi hapa. Sio kutembea, kukimbia. Namna hiyo. Karibu sana. Unasikia namna gani sasa?
Niko sawa. Nasikia miguu iko sawa.
Hiyo kudungwa imeacha.
Sisikii.
Uisikii na ile uchungu hauisikii na isirudi tena kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. You can sit.
Amina.
Tukuita nani?
Joan Akinyi.
Unasumbuliwa na nini?
From 2019 June nilikuwa napigwa na ugonjwa ya asthma. Ilikuwa inakaa kama asthma, ikikuja inaniangusha alafu napelekwa kwa oxygen.
Sasa unasikia namna gani kwa mwili wako saa hii?
Sasa hii kifua ni uchungu, huku nyuma ni uchungu, alafu hapa kwa ribs pia ni uchungu.
Eh?
Ribs ni uchungu.
Nijue hiyo asthma.
Juu ya hiyo asthma.
Kijana ongelesha asthma, wekelea mkono kwa kichwa.
Ninaondoa asma, ninavunja na moto wa Mungu, ninateketeza, ninachoma kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Nampatia damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu ninaomba. Sema amen.
Amen. Sasa pumua ndani kwa nguvu mara tatu ukitoa. Hivyo kwa nguvu ya pili. Hivyo ya mwisho. Unasikia namna gani ukipumua? Angalia huko, unajua wewe ni mwerevu, unajua kwenye kulikuwa kunasumbua. Akinyi wasikia namna gani?
Sisikii kitu kwa kifua, hapa ndio nasikia uchungu.
Ehe. Kifua unasikia namna gani sasa?
Kifua iko sawa.
Na hapa ndio unasikia kitu, angalia sasa.
Hapa kwa shingo kulikuwa na kitu inakuja inafunga shingo.
Naongea uangalie mahali umesema unasikia uchungu kwanza before useme mambo ya shingo.
Hapa.
Unasikia nini sasa?
Hapa.
Kwa haraka hakuna.
Hiyo uchungu hakuna.
Shingo unataka kusema nini juu yake?
Shingo kuna kitu hapa kwa koo.
Kama nini?
Ukijaribu kumeza mate,
Toa mkono, Mungu akuondolee. Semeni amina.
amina.
Sasa jaribu kumeza mate.
Sisikii.
Ongea kwa sauti.
Sisikii.
Na imekuwa tangu lini?
Imekuwa 2 years.
Miaka 2. Na imeondoka leo. Imebaki nini sasa?
Sasa mapua inafungana na hapa.
Na hapo ndani kijana toa hiyo kitu.
Alafu sisikia any harufu.
Oh.
Ninaondoa kila madhabahu katika pua hii kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Na mrejeshe harufu yake.
Ninarejesha harufu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sema.
Kijana wapi perfume? Unaweza. Unasikia nini?
Naisikia.
Yeah.
Naisikia harufu ya hiyo perfume.
Unasikia nini? Tupigie Bwana Yesu makofi. Hey.
Masikio moja pia isikii.
Gani?
Hii side.
Woi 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 woi. Mungu afungue sikio lako. Semeni amina.
Amina.
Hey. Funga lile. Unasikia namna gani?
Nakusikia ukiongea.
Na hii ama na ile?
Na hii.
Hey. Na imekaa bila kusikia tangu lini?
2 weeks ago.
Ilifungana tu.
Ilifungana tu.
Mungu akurehemu. Kuna shida imebaki?
Hakuna shida ingine imebaki.
Utaambia Mungu namna gani?
Asante kwa kuniponya na endelea kuponya watu wengine wako na shida kama mimi.
Amen. Weka mkono juu kijana na uombe magonjwa isimrudie tena.
Naondoa magonjwa na yasirudi tena kuanzia leo kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amen.
Amen.
Enda ukamwishie Mungu. Amina. Karibu dada yetu, nisalimie. Tukuite nani?
Irene.
Irene nani?
Waliamboka.
Kutoka wapi?
Shauri Moyo.
Unasumbuliwa na nini?
Tumbo, pastor.
Inakusumbua kwa njia gani?
Inanishika tu, inasikia ndani kama joto.
Sasa unasikia nini?
Nasikia tu ikiuma kutoka.
Joto. Wekelea mikono mbili na ufunge macho. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu natakasa hili tumbo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina. Kaa simama tu. Sikiliza tumbo lako, uniambie wasikia nini. Hapa ni uponyaji na tunamalizana na hiyo maneno. Unasikia nini pale?
Sasa sikii.
Ulikuwa unasikia nini mbeleni?
Ilikuwa nawasha kuwasha tu.
Ulikuwa unasikia mwasho, ulcers. Na imekuwa tangu lini?
Ilinianza sasa hii ni miezi 3.
Inawasha tu. But today you are set free na isirudi tena. Sema amina.
Amina.
You are free in Jesus name. Amen. You can sit.
Majina naitwa Ruth Kamene, nimetoka Mbati.
Sasa umekuwa unasumbuliwa na nini mbeleni?
Nilikuwa nimesumbuliwa na arthritis.
Ilikuwa inauma wapi na wapi?
Ilikuwa inauma kwa magoti, inateremka chini, inapanda mpaka kwa mgongo.
Na sasa hii baada ya maombi imekuwa namna gani?
Sasa baada ya maombi Mungu yangu magoti ikapona kabisa, nikawa nimeenda kwa choo.
Au kuwa naenda kwa choo?
Nilikuwa nalia sana.
Kwa muda kiasi gani?
Imenisumbua wiki 3.
Na sasa hii imerudi normal.
Sasa imerudi normal.
Hiyo ingine ilikuwa gani?
Hiyo ingine ilikuwa mgongo.
Na mgongo ilikuwa namna gani?
Ilikuwa inanikatakata kabisa, nikipumua inakuja hapa kwa kifua.
Na saa hii?
Saa hii sisikii chochote.
Sasa utaambia Mungu namna gani?
Nitamrudishia asante kwa ajili ya uponyaji.
Sasa umekuja wewe kushuhudia kile ambacho Mungu alitenda. Kuna kingine kinakusumbua?
Iko kingine kinanisumbua.
Kwa mwili unasikia maumivu wapi pengine?
Sasa maumivu ya kungandanganda. Nasikianga nimechanganyikiwa tu.
Mungu akurehemu na akufungue na yote yaondoke kwa mwili wako. Sema amina. Barikiwa sana na uwe na amani ya Mungu. Amina.
Naitwa Monica Ndunge.
Unasumbuliwa na nini?
Mimi nasumbuliwa na hii bega. Kwa kitambo nikiwa shule, nikiwa form 2.
Ilianza ukiwa form 2. Sasa inakusumbua kwa njia gani?
Nilikuwa nasikia hapa hivi kama nawashwa na moto. Singekaa kama sijabed.
Sasa iko namna gani?
Sasa hiyo washo imeacha. Sasa imebaki na uchungu.
Wapi?
Hapa.
Hapo nyuma. Nyosheni mikono yenu hapa. Mungu kaponya mifupa na nyama yake. Muondolee uchungu katika nyama yake, mishipa yake na mifupa yake. Semeni amina. Pigeni Bwana Yesu makofi. Nyosha hiyo mkono mbele mara tatu. Hivyo ya pili na ya tatu. Semeni amina. Weka mkono chini, usikilize unaniambia unasikia nini?
Sasa iko sawa.
Imeachilia. Na ilianza form 2. Mwaka gani?
014.
2014. You are set free now and forever in Jesus name. Nenda ukafurahia Mungu. Amina. Kuna ingine? Hiyo ingine ni gani?
Alafu ingine ni masikio.
Iko na shida gani?
Hiyo ilianza nikiwa mdogo, 2 months. Nikatibiwa haikupona. Venye ilipona, hii moja ikaacha kusikia, nasikianga na sikio moja.
Gani ndio iliachilia?
Hii.
Nyosheni mikono yenu hapa. Mungu wa Israeli kamuumbia eardrum yake upya kwa jina la Baba na la Mwana na Mtakatifu. Semeni amina. Pigeni Bwana Yesu makofi. Hebu shika ile uniambie unasikia nini kwa hili lingine. Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana mimi nampa sifa. Pigeni Bwana Yesu makofi. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu nisaidie kujua.
Semeni amina. Unasikia namna gani?
Sasa nimeanza kusikia.
Pigeni Bwana Yesu makofi mazuri. Ulisema ilianza kutibiwa ukiwa miezi ngapi?
2 months.
Na sasa uko miezi ngapi?
23 years.
Oh, 23 years. Alianza kutibiwa shida ya masikio akiwa na miezi 2. Sasa ako na miaka 23 na tangia wakati ule sikio likaziba. Lakini leo kwa neema ya Mungu sikio lake limefunguliwa, linaweza kusikia vizuri. Semeni amina. Pigia Bwana Yesu makofi. And from today na laani roho ya kuziba masikio yako na kutangaza total freedom, total healing in Jesus name. Semeni amina. Be thou set free, ufurahie maisha. Semeni amina.
Amen.
Sasa funga lile sikio kabisa, uingize kidole ndani vizuri.
Tunatangaza perfect healing, perfect liberation. Semeni amina.
Amen.
Ulisoma mpaka wapi?
Form 4.
Oh, kumbe unasikia vile nasema. Pigieni Bwana Yesu makofi. Tushangilie Yesu kwa makofi mazuri. Miezi 2. Mungu ajitukuza. So karibu dada yangu.
Asante.
Tunakuita nani?
Virginia Nthenya.
Sauti ikue juu kuliko yangu.
Virginia Nthenya.
Virginia Nthenya kutoka wapi?
Kutoka Umoja.
Unasumbuliwa na nini?
Na fibroids, kifua na hii mkono inaganda.
Fibroids?
Kifua na hii mkono inaganda.
Fibroids inasumbua kwa njia gani?
Tumbo inajaa gas, alafu nasikia kitu inatembea kwa tumbo.
Sasa unasikia nini kwa tumbo?
Imejaa.
Gas.
Nasikia ni kama kuna uvimbe ndani, nasikia imejaa.
Ukishika unasikiaga nini?
Kitu ngumu.
Shika kwa mikono yako. Mungu uliyeumba mbingu na nchi, unayefungua na achilia moto wako kwa hili tumbo. Mungu kamwondoa teso kwa tumbo la uzazi. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amina. Toa mikono hapo. Sasa shika tumbo lako mbele na unasikia nini? Ukishika vile unasikia nini sasa?
Hakuna.
Nini hakuna?
Uchungu.
Imeenda nayo.
Imeenda.
Fibroids ni za lini?
Ziko na more than 10 years. More than 10 years.
Akina mama mnasikia? Fibroids more than 10 years. Miaka 10 imekuwa mingi. Sasa unaambia Mungu namna gani?
Namwambia asante na shukuru.
Nyumbani upande gani? Ukambani.
Kangundo.
Sasa tuanze vizuri. Umesema shida ilikuwa imekuwa imekutana tangu lini? Miaka 10. Na sasa more than 10 years, hata ukumbuki vizuri nini?
More than 10 years.
Lakini sasa wakati umeshika tumbo lako umesikia nini?
Nasikia sasa hii ikiwa nyepesi.
Iko nyepesi. Na ile uchungu imeisha. More than 10 years with fibroids, today you are set free. Pigieni Bwana Yesu makofi. Amen. You are set free. Karibu sana. Jina tukuita nani?
Kwa majina naitwa Doreen Mokami.
Kutoka pande gani?
JM.
Unasumbuliwa na nini?
Nasumbuliwa na kifua na magoti.
Mtoto ako na shida?
Na pia mtoto kufungana.
Unasikia kifua nini chako?
Mpaka nikikohoa nasikia uchungu.
Sasa unasikia nini tunapoongea?
Hadi sasa hii nasikia uchungu.
Kifua na wapi?
Magoti.
Funga macho. Baba, nabariki dada, nafungua kifua chake. Tatizo lile la kufungana Baba ukamuondolea kwa jina la Yesu. Tatizo la magoti yake naliondoa kwa jina la Yesu. Semeni amina. Nataka inua magoti yako juu namna hii. Unasikia namna gani?
Sisikii kitu.
Ulikuwa unasikia nini mbeleni kama ungeinua vile?
Nilikuwa nasikia uchungu.
Unasikia nini kwa kifua?
Nasikia uchungu.
Kwa kifua, wekelea mkono.
Kama nikikohoa nasikia uchungu sana.
Nakemea kila roho na kila madhabahu ya giza, na achilia uponyaji wa koo lake na kifua chake. Semeni amina. Sasa sikiliza kifua chako na koo.
Imeachilia.
Imeachilia. Ulikuwa unasikia namna gani mbeleni?
Nilikuwa nasikia iko imeshikana.
Na saa hii?
Saa hii sisikii kitu.
Magoti imeachilia na kifua kimeachilia na koo limeachilia. Na mtoto naye ako na shida gani?
Kufungana.
Wapi?
Anafungananga na kutoa
Kifua. Ni shida ambayo ni kama transmitted kutoka kwako kwenda kwa mtoto.
Huyu ni kutoka kitambo.
Kutoka kwako miezi ngapi?
8.
Miezi 8. Kalete. Kamera. Nyoshea mtoto mikono. Baba Mungu wa Israeli, nabariki mtoto. Matatizo ya mwili Baba ukamuondolea na ukampa afya njema kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina. Your child is blessed.
Asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Teresia, nimetoka Nimetoka Meru County.
Karibu Teresia. Mwili nakusumbua wapi?
Niko na sukari na pressure. Alafu arthritis niliambiwa hata kuko na crack hapa kwa hii mkono. Mkono siwezi lalia ama nifue nguo ama nifanye kazi ya mkono.
Tupigie Bwana Yesu makofi. Sa arthritis
na sukari na pressure.
Arthritis inakusumbua kwa njia gani?
Ikuganda mwili.
Unaganda wapi?
Naganda mikono. Nikitembea mwili na siku na ile inaitwa muscles. Usiku silali.
Sasa unasikia mwili ikiwa hali gani?
Tangu ile siku nilikuja hapa ukaniombea. Hata jana nilitengenezea msana wangu akona kamtoto ile uji yetu ya Meru na sikuchoka. Na usiku nikalala. Saa hii naendelea vizuri.
Unajua ni kama anatoa testimony ya kwamba arthritis haikutesi. Tupigie Bwana Yesu makofi. Mbele nilikuwa inakutesa namna gani?
Sina, Inaganda mwili yote.
Sasa hii mwili iko namna gani?
Saa hii nakwambia si nilifanya kazi jana, kazi ngumu.
Aya. Tupigeni Bwana Yesu makofi. Nakumbuka nitembelea kwa ofisi juzi na akanambia ile masaibu, lakini hajakuja hapa kusema ombewe arthritis.
Nilikuja.
Ameitaja taja, lakini alikuwa anasema kwamba nilikuja hapa nikiwa hali hii, lakini hali ile imeweza kuondoka kwa neema yake Mungu. Arthritis imekutesa kwa muda kiasi gani kabla hujafika mahali hapa?
Kutoka 88 ndio nilianziwa na hiyo nini.
Unajua saa nyingine unasikiaga kitu unanyamaza kwanza kwa sababu ni mbali. Miaka 31. Tupigeni Bwana Yesu makofi. For 30 years now, that first year amekuwa anateseka na ugonjwa wa arthritis. Alikuja tu hapa kwa ofisi juzi. I'm grateful to God. Ikiwa alitenda kupitia maombi tu ya ofisi, arthritis ya miaka 31, kazi hangaliweza kuzifanya, sasa anazifanya vizuri. Tupigie Bwana Yesu makofi. So you have nothing else but to tell the Lord thank you because of your doings. Asante Yesu kwa matendo yako. We give God all the glory and honor. Tupigie Bwana Yesu makofi. Mungu ajitukuze kwa maisha yako. Amekuponya arthritis miaka 31, azidi kujitukuza kwa maisha yako. Sasa tupatie ushuhuda wako vizuri wa arthritis, vile ilianza kukutesa na vile Mungu alikuponya.
Hiyo arthritis ilikuwa inanitesa. Na kienda hosi naambiwa tu niko na crackers hapo Kenyatta. Nikapigwa picha tu inaonekana. Nikifanya chochote inaanza kuniuma. Mpaka nikaambiwa nisifue nguo, nisikunywe kitu ya baridi. Sasa hii unaambiwa usifue nguo, uko na watoto na uko na mzee, lakini unaambiwa usifue nguo. Lakini niliendelea nayo mpaka ile siku nilikuja hapa. Ndio Sikuwa na meganda.
For that 1 years. Ilikuwa mwaka gani? Can you remember the year ilianza hiyo ugonjwa?
Hiyo ilikuwa nilisema ilianza 88, ikaanza kama tu nimelala.
88.
Ni kama nimelala, nasikia tu nimelalia pillow vibaya, nikaona sio pillow, ikaendelea mpaka nikapelekwa sasa hospitali.
Kutoka 1988 mpaka tarehe uliyokuja hapa, ilikuwa tarehe ngapi wakati ulikuja mahali hapa?
Siwezi kumbuka, lakini ni hii mwezi na ni hii wiki.
Wiki imepita.
Hii inaenda kuisha leo.
Na baada ya kuingia hapa kilitendeka kitu gani?
Hiyo ndio nilienda tu na nikasikia sigandi. Na hiyo nilikuambia nilifanya kitu.
Nguo umefua?
Nilivua hata hiyo blanketi ilikuwa hapo ya watoto kama 5.
Nguo haukuwa unafua? Sasa unafua vizuri?
Nyumbani Sifuangi, naita watu wananifulia ama Kitu kidogo.
Unawalipa kitu kidogo.
Mgongo haikuwa inainama nifue, mpaka nikapika siku moja nikasukua karai ndio nifue. Nikasema ngai siwezi fua kama nimeketi.
Kwa sasa nguo unafua kama umeinama ama umekalia kiti?
Nakalia kiti.
Na wakati huu?
Nikifanya fanya hivi, unaona leo nimesimama kwa kanisa, simamangi kwa kanisa.
Ukienda church unakaaga chini.
Siwezi, mkiomba siwezi inua mikono hivi.
Na sasa unainua karibu ugonge mtu.
Lakini leo
Sasa nikiambia watu wainue mikono unainua vizuri kabisa.
Sasa hii niliinua tangu nikuje hapa mpaka saa hii. Nainua.
Na umefua nguo kabisa wiki hii.
Nimefua.
Umefua mpaka blanketi. Tupigie Bwana Yesu makofi. Mwenye hangefua miaka 31 anafua mpaka blanketi. Mimi najua blanketi ni kazi.
Chukuliwe.
Tupigie Bwana Yesu makofi. Arthritis miaka 31 ime bow down to the authority of Jesus Christ our Lord and Savior. Pigia Bwana Yesu makofi.
Asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Jackson Kipkemoi.
Mwili yako inakusumbua wapi?
Hii mwili yangu anakanda sana mwili wote.
Unaganda.
Mwili wote, mwili wote.
Kuganda umeanzia wapi kuganda kwako?
Kuanzia
Sasa unasikia nini kwa mwili wako?
Joto mingi, joint.
Joto mingi, Joint ziko namna gani? Kijana, ndio na hiyo kuganda kwa mwili kwanza.
Kukanda na kanda
Unasikiaje kuku kwa mwili?
Mimi nasikia kama iko kila mahali kuzito.
Joto.
Joto na kama mimi kwa Kwa mkongo kama mimi nabeba vitu zito.
Hata naona jasho. Sasa kijana, ndio na hiyo shida.
Baba Mtakatifu, Mungu wa Israeli, ninaweka mzee huyu mikononi mwako. Ninaondoa uchovu, ninaondoa lahana, ninaondoa madhabahu yote ambayo iko katika mwili wake.
Yes, Lord.
Ninavunja na moto wa Mungu, ninaachilia neema yako katika mwili wake. Ninaondoa joto, ninaondoa uchovu, ninaondoa lahana kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ninamweka huru, maana wewe ni mwaminifu. Kwa jina la Yesu ninaomba, sema amen.
Amen. Sikiza kifua chako na hiyo joto utafute, hata bila kusema mimi nasikia imeenda. Unasikia nini sasa ile joto?
Kifua hakuna kitu, laani hapa ya kwa tumbo.
Ongea na sauti kubwa.
Hapa kwa tumbo ni kama iko kasu.
Na joto imeenda wapi?
Joto hakuna kwa hapa. Hapa kwa mgongo na waka kabisa joto.
Tumbo ndio tumeombea.
Hakuna hapa joto. Hakuna.
Mwambie ombee mgongo iishe joto.
Naondoa joto kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Naweka huru mgongo huu kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen.
Sikiliza mgongo. Joto ni kusikiliza tu.
Joto. Haya kukanda. Kukanda.
Nauliza joto unasikia kwa mgongo?
Amepotea.
Imepotea.
Amepotea.
Joto imepotea kwa mgongo na kwa tumbo. Nini imebaki?
Sasa ila mabaki ni hapa ukanda.
Unasikia nini?
Mimi nasikia amekaa ngumu kabisa.
Nini imekaa ngumu?
Nikijaribu kufanya hivi, Mimi nasikia ameshika nyama kabisa.
Unasikia nini? Sasa shika pande hiyo. Kijana, omba roho ya kuganda ishe.
Natakasa roho ya kuganda katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ninachoma na moto wa Mungu. Ninaachilia neema katika tumbo hii kwa jina la Yesu Kristo. Ninamweka huru maana wewe ni mwaminifu. Kwa jina la Yesu tunaomba, sema amen.
Amen. Sasa fanya hivyo ulikuwa unafanya. Unasikia namna gani?
Niko hapa tayari.
Unasikiaje sasa ukifanya vile?
Mimi nasikia hakuna sasa.
Ongea kwa sauti kubwa tafadhali.
Hakuna hapa sasa.
Ile kuganda, ile kujishikana umesikia imeachilia.
Amewachilia.
Imebaki nini?
Sasa bado iko kwa mkono.
Unasikia nini kwa mikono?
Anakanda.
Inaganda. Shika hiyo ingine kijana, omba.
Baba Mtakatifu, ninaondoa kuganda katika mkono hii kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ninaitakasa na damu Yesu Kristo kwa jina la Baba. Sema amen.
Amen. Sasa fanya mikono namna hii mara tatu. Unasikia namna gani? Woi mzee.
Mimi nasikia.
Kemboi. Unasikia namna gani ukifanya namna hiyo?
Ametulia.
Joto natulia. Na kuganda natulia. Sasa tumebakisha wapi? Mguu inafanya nini? Mguu uko namna gani?
Kwa makoti hapa na uchungu sana.
Magoti na uchungu. Shika yako na mimi shika yangu.
Natakasa hii magoti kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Ninaondoa uchungu kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen.
Amen. Tembea mpaka pale alafu rudi. Na ukifanya namna hii, angalia miguu yangu, Kemboi, angalia yangu. Uende ukifanya namna hii, alafu rudi. Kuja sasa. Karibu. Unasikia namna gani ukitembeza hiyo miguu?
Unasikia hakuna uchungu sana.
Unasikiaje ukitembeza?
Nikitembea sisikii uchungu sana.
Kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Hebu fanya namna hii. Unasikia namna gani?
Mimi nasikia amepona.
Unasikia amepona? Kemboi amepona.
Amepona.
Kuna mahali pamesalia?
Amepona kabisa.
Tupigie Bwana Yesu makofi. Kemboi anasema amepona kabisa.
Amepona kabisa.
So the grace of God be upon you now and forever in Jesus name. Magonjwa yote yafike mwisho. Wekelea mikono kwa kifua kijana. Uombe ya kwamba hiyo magonjwa isirudi tena.
Naondoa magonjwa na isirudi tena kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ninawaachilia nguvu katika mwili huu kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen.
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 So nimekufungua na umefunguliwa na Mungu na mbingu na madhabahu haya.
Asante.
Mateso asikurudie tena bali muishie Mungu. Amina. You can sit. Karibu sana. Mwili nakusumbuaga wapi?
Nauma na magoti. Kwanza hii hata kutembea nikikuja ilikuwa shinda.
Na uko miaka ngapi? Uko miaka ngapi?
Niko na 27.
Na magoti imeanza kusumbua mapema. Madaktari walisema ni nini?
Nikaenda nikaambiwa ni baridi.
Magoti yako naifungua kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina.
Amen.
Pigeni Bwana Yesu makofi. Tembea pale ukirukaruka alafu rudi hapa. Kimbia pale ukirukaruka na kukimbia kurukaruka miaka hiyo ni kidogo, sio hivyo? Angalia mimi unarukaruka hivi ukikuja. Namna hiyo. Namna hiyo. Pigeni Bwana Yesu makofi. Kuja hapa mbele. Unasikia namna gani ukirukaruka?
Niko sawa.
Uko sawa. Na imeanza kutesa lini?
Iko na miezi 2.
Lakini today you are set free na hiyo shida isirudi tena. Semeni amina. Pigeni Bwana Yesu makofi. You can sit.
Naitwa Ann Kutoka wapi?
Wanjala. Dandora.
Amen. Unasumbuliwa nini kwa mwili?
Kifua.
Kifua.
Kifua inauma.
Aha.
Nafungana.
Unafungana.
Nasikia mapua inawasha masikio.
Ilianza lini?
Kitambo tu plus na tumbo.
Mpaka tumbo. Na sasa hivi unasikia namna gani?
Sasa hii sifungani.
Haufungani? Amen. Sasa hii unasikia namna gani tumbo? Masikio unasikia namna gani? Kifua?
Masikio haiwashi.
Masikio unasikia na tumbo.
Kifua ndio nasikia kidogo na
Amen. Mungu, ninabarikisha kifua kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hiyo tumbo ninaibariki na moto wa Mungu kuanzia kwa kichwa, mapua mpaka masikio. Ninatakasa na damu yako, ukamweke huru, maana wewe ni mwaminifu. Kwa jina la Yesu ninaomba, sema amen. Sikiza kifua, uniambie unasikia namna gani na tumbo.
Nasikia sawa.
Kwa hiyo unasikia sawa? Na kifua imepoa. Na kifua?
Imepoa.
Kifua pia imepoa. Utaambia nini Mungu?
Namrudishia shukurani.
Amen.
Majina yako unaitwa nani?
Naitwa Elizabeth Awinja.
Karibu sana. Nini nakusumbua?
Naumwa miguu.
Tangu lini?
Kumepita kama miaka 3 hivi.
Miaka 3 miguu inauma.
Sana.
Madaktari walisema ni nini?
Wamesema ni arthritis.
Sasa inaumaga ukitembea ama ukifanya nini?
Nikitembea ama nikikaa hivi, nikisimama inauma.
Nyosheni mikono yenu hapa kwa haya magoti. Baba Mungu, natangaza uponyaji kwa magoti yake kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina. Pigieni Bwana Yesu makofi mazuri. Nataka enda ukiinua miguu juu mpaka pale alafu rudi nyuma. Pigieni Bwana Yesu makofi. Ukiinua juu alafu rudi tena mpaka hapa. Pigieni Bwana Yesu makofi mazuri. Tuambie unasikia namna gani ukitembeza?
Unajua saa nyingine haiwezi kuinuka, lakini saa hii nasikia inaweza kuinuka.
Leta mkono. Kwa jina la Baba Mungu kambariki mtendea. Semeni amina.
Christine.
Christine nani?
Owino.
Unasumbuliwa na nini?
Kifua, alafu niko na growth kwa tumbo.
Kifua inasumbua, inauma. Alafu tumbo ndani ama nje?
Niko na growth ndani.
Growth ina gani?
Nilienda hospitali nikaambiwa niko na growth
Kwa ovary ama kwa uterus?
Kwa uterus.
Unaisikiaga? Na kifua inauma.
Na mguu nikitembea mguu inaganda.
Weka mikono kwa kifua. Kwa jina la Baba na la Mwana na Mtakatifu, nafungua kifua chake. Weka mikono kwa tumbo na ufunge macho. Mungu kamuondolea growth uvimbe kwa tumbo lake kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina. Pigia Bwana Yesu makofi. Shika tumbo lako. Unasikia nini kwa tumbo lako? Sauti yako Umekuwa nayo tangu lini?
Hakuna. 1 year.
Mwaka moja. But from today nimetangaza ule uvimbe uondoke kwa tumbo lako na usirudi tena. Semeni amina. Kifua chako sikiliza, uniambie wasikia nini. Mikono tufanya namna hii. Fungua mikono namna hii kama vile nifanya vyangu. Unasikia nini ukifungua mikono?
Iko poa.
Iko poa. Nimetangaza leo tatizo la kifua lisirudi tena kwako, wala uvimbe kwa tumbo lako usirudi tena, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina. You are blessed, you can sit. Tupigie Bwana Yesu makofi.
Naitwa Lia Natieno.
Ehe.
Nikienda choo kuna kitu ya red inatoka, na ikitoka naomba kwanza ndio pupu itoke.
Unaombaga?
Inabidi uombe. Juu ni uchungu sana.
Inauma sana. Tangu lini?
28 years.
28 years. Kwani uko miaka ngapi saa hii?
29.
Ilianza ukiwa mtoto. Wewe mnasikia vizuri? 28 years with that problem. Ilianza akiwa mwaka moja. Na walisema ni nini madaktari?
Walishindwa kutibu.
Walisema ni nini?
Hakuna.
Leta mkono. Kwa jina la Baba na la Mwana Mtakatifu, Mungu muondolee hemorrhoid. Kile chombo kikaondolewa kwa mwili wake leo na hata milele. Semeni amina. Be thou set free. Na kufanyia operation kwa neema na kwa nguvu za Mungu kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Semeni amina. Kile ambacho madaktari wameshindwa kutibu kikaondolewa leo na hata milele. Semeni amina. Pigeni Bwana Yesu makofi. Kimbia pale msalani uangalie alafu rudi. Hapo msalani tu uende uangalie kama itatoka alafu urudi hapa mbio. Pigeni Bwana Yesu makofi. Umeenda kukagua? Umekuta namna gani?
Hakuna kitu.
Miaka 28. Yaani ulizaliwa na hemorrhoid. Pigeni Bwana Yesu makofi. Yaani uko miaka 29 saa hii.
Niko na 29.
Na ulizaliwa na hiyo kitu mama akisema.
Alisema alinizaa nayo.
Yaani na ukienda choo huwa inabidi uombe ndio uweze kujisaidia juu ya uchungu. Semeni amina.
Hata siwezi tumia choo, inabidi nitandike kanguo ndo niende choo.
Kwa nyumba. Nini inafanya usiende kwa choo?
Yaani uchungu.
Uchungu na utapiga nduru huko.
Hivyo.
Unataka kama unapiga nduru unapigia kwa nyumba. Ile kitu ilikuwa inatoshanaga aje?
Ni kitu refu tu.
Kama tuonyeshe kwa ishara ya mkono, ilikuwa inatoshana namna gani?
Kanatoshana hivi.
Kitu kinatoshana hivi, unaona vizuri. Inatoka nyekundu.
Na damu.
Inatoa damu ikiguswa na uchafu ama ikiwa peke yake.
Kwanza inatoka alafu damu itoke.
Inatoka damu inakuwa ndani.
Inakuwa ndani.
Ukichuchumia inatoka.
Sasa ukijisukuma inatoka kwanza.
Wewe mnasikia maneno nyinyi? Yaani kitu inachomoka size hii, yaani unaishika unaiweka kando maana imefunga njia. Inakuwa imefunga njia.
Inakuwa imefunga.
Sasa lazima uishike uiondoe kando.
Ukimaliza tena unairudisha.
Unairudisha ndani tena. Miaka 28. 28 years. Pigeni Bwana Yesu makofi.
Umeenda umekuta nini wakati umeenda?
Sijakula.
Hakuna kitu umeona?
Hakuna.
Yeah. Na umeangalia vizuri?
Nimejaribu kusukuma, hakuna, imekata.
Oh, umejaribu kusukuma na hakuna kitu inatoka.
Inama tu hivi inatokanga lakini imekata.
Yaani leo unaendaga tu na inama inachomoka. Na leo
imekata.
Imekataa. Pigeni Bwana Yesu makofi. Enenda ukafurahie maisha. Na hiyo mbegu ya uovu isipatikane tena katika bloodline yako. Semeni amina. Pigeni Bwana Yesu makofi. You are blessed, my sister.
Naitwa Pauline kutoka Imara Daima. Nilikuona kwa kipindi ya Jambo TV. Nikasema nitafika siku ya leo.
Nini nakusumbua kwa mwili wako?
Mimi nakuanga na allergy ya mapua na mdomo.
Inakusumbua kwa njia gani?
Kuwasha.
Sasa unasikia namna gani?
Wakati wa baridi ndio huwa nachapa mapua tu saa yote.
Lakini sasa imetulia.
Sasa imetulia.
Kwa jina la Baba, hiyo allergic condition iondolewe. Sema amina. Ni wapi pengine?
Shida ya mgongo kwa miaka mingi.
Miaka ngapi mgongo imekusumbua?
Sikuangi na memory, siwezi jua.
Ni kama ngapi approximately?
Sinanga memory.
Ujui? Inasumbua kwa njia gani?
Inawashanga tu hapa katikati.
Ukiinama unasikiaga nini?
Huwa siinami. Nishaingia MRI mara mbili, haionyeshi kitu. Huwa Ah, ah.
Hatuinamagi? Inakuwaga stiff spinal cord.
Ah, si spinal cord, ni hapa tu katikati huwa inawasha tu saa yote.
Hiyo ni kifungo, na hicho kifungo bila kuwekelewa mkono iondoke leo na hata milele. Semeni amina. Pigeni Bwana Yesu makofi. Inamisha hiyo mgongo. Yesu ni mwema, Yesu ni muweza. Pigeni Bwana Yesu makofi. Yesu ni muweza, hakuna asiloliweza. Unataka kwenda tena?
Kuna kitu nasikia.
Pigeni Bwana Yesu makofi. But saa hii imenyamaza. Na hujajua ni miaka ngapi? Umesema hata memory imekuwa affected. Mungu akurejeshe memory yako na akuponye leo na hata milele. Semeni amina. You are blessed now and forever in Jesus name. Amen.
Kwa majina najulikana kama Martha Wanjala. Shida yangu ni mgongo tu.
Inauma? Hata saa hii. Unasikia nini ukiinama ama?
Inakatakata.
Nyosheni mikono hapa. Kwa jina la Baba, I decree permanent healing unto her spinal cord and her waist. In Jesus name I pray and do believe. Semeni amina. Pigeni Bwana Yesu makofi. Inamisha hiyo mgongo, ushike vidole za mguu wako mara tatu peke yake. Inuka kwa haraka sana. Uende mara tatu chini ukiinuka. Pigieni Bwana Yesu makofi. Unasikia namna gani?
Imetulia.
Imetulia namna gani?
Imenyamaza.
Ulikuwa unasikia namna gani mbeleni?
Nilikuwa nakatakata hata nikiamka asubuhi nikifanya kazi mpaka mdosi anakasirika ananigombanisha.
Yaani ukiamka asubuhi ukifanya kazi mdosi anakugombanisha.
Mpaka nachelewa kuamka.
Kwa sababu ya shida ya mgongo. Lakini sasa umesikia namna gani wakati umeinama?
Sasa iko sawa.
Imetulia. Na itulie leo na itulie hata milele kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina. Pigeni Bwana Yesu makofi.
Naitwa Harriet Lengai kutoka Rongai. Mimi kile kinanisumbua ni tumbo yangu.
Sasa hii tumbo unasikia ikiwa namna gani?
Tumbo? Tumbo saa hii ni burning.
Unasikia ikichoma?
Inachoma, Kuchoma, kuchoma.
Tangu lini? Wekelea mikono mbili kwanza kwa tumbo.
Pande hii.
Wekelea mikono mbili kwa tumbo. Na usifunge macho. Baba Mungu, muondolee lile joto kwa tumbo lake kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina. Toa mikono mama. Hebu sikiliza kama unasikia joto kwa tumbo lako. Tunahudumia wazazi.
Imeisha.
Unasikia namna gani kwa tumbo?
Imeisha sasa.
Imetulia tulia.
Imetulia.
Na ilikuwa inachoma kuchoma.
Ilikuwa inanichoma.
Lakini sasa ile kuchoma imeondoka. Sasa unasikia nini kwa tumbo?
Sasa inaondoka.
Inaondoka. Na uko miaka ngapi? Uko miaka ngapi saa hii?
Niko na 68.
68. Na Mungu ameshakuponya tumbo lako. Na kichwa ulikuwa unasema iko na shida gani? Kichwa.
Kichwa kinaniuma pande hii. Sometimes.
Na saa hii iko namna gani?
Macho inaona, niliombewa.
Ilikuwa namna gani mbeleni?
Ilikuwa inaona na nikaenda Kikuyu Hospital wakaniambia niongezee miaka 3. Nitakuwa blind. Na nikakuja.
Oh, ukakuja hapa kwa ofisi?
Nikakuja kwa ofisi ukaniombea. Na ikaona, naona kama mtoto mdogo.
Pigieni Yesu makofi. Na mbeleni ilikuwa namna gani?
Ilikuwa ndimu. Na mimi ni msomaji sana wa Bible, sikuwa nasoma. Sasa ilikuwa inaona ndimu.
Ukisoma Bible ulikuwa unaona nini?
Na sikuwa naona TV. Nilikuona kwa TV na kutoka wakati huo sikuwa naangalia sana sana.
Kwa sababu macho haioni. Lakini nilikuwa naomba tu.
Sasa hii Bible ulikuwa usomi?
Sikuwa nasoma.
Na saa hii ukisoma Bible?
Ilikuwa inalia.
Ukisoma Bible inalia. Na saa hii?
Saa hii ni sawa.
Unasoma Bible kama kijana?
Kabisa.
Yaani macho imerudishwa ujana.
Ya kabisa.
Tupigieni Bwana Yesu makofi.
Nashukuru Mungu.
Unajua mtu akifika miaka 45 macho inaanza kuleta maneno. Lakini yake amerudishiwa nguvu ya macho at the age of 68. Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri.
Nashukuru Mungu na wewe nakuombea uendelee na
Uniombee kabisa, nitumikie watu wa Mungu. Pata hiyo testimony vizuri ya kwamba amekuwa macho haisomi Biblia, TV hawezi akaona juu ya hiyo shida, anaona tu dimu. Sasa kile kinanishangaza ni ya kwamba Mungu amemrejeshea nguvu yake ya kuona akiwa na miaka 68. Sasa nasema ya kwamba anaona kama kijana. Tupigie Bwana Yesu makofi.
Amen.
Sasa Bible inasoma vizuri Hata ile ndogo, writing ndogo.
kabisa. Hata Inaona.
Yeah? Na mbeleni? Na ilikuwa miaka ngapi hiyo shida?
Mwaka moja sasa.
Ndio ilikuwa imeanza kuona hiyo dim. Lakini sasa Mungu amekurejeshea nguvu ya macho ya kijana. That's the greatest thing that you can glorify the Lord for.
Yeah.
Yaani macho imerudishwa ujanani. Hiyo ni muujiza. That's a miracle.
Yeah.
Kwa hivyo enda ushukuru Mungu na umuishie. Mateso yafike mwisho, kilio kifike mwisho. Asante. Yesu akubariki. Amina. Huyu Yesu ndiyo maana mimi nampa sifa.
Kwa majina naitwa Maureen Mumbua, naumwa na ulcer.
Mumbua. Unaumwa na hapo katikati.
Hapa.
Bwana Mungu akuponye na akufungue. Sema amen.
Amen.
Toa mkono hapo, shika sasa usikilize. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Unasikia namna gani?
Sisikii saa hii, nilikuwa nasikia uchungu kama kitu imefura ndani.
Ulikuwa unasikia kama kitu imefura ndani. Sasa imeondoka. You are set free and free indeed. Ilianza lini?
Ilianza wakati huu mtoto wangu amekuwa akikataa shule hii tamu. Ndio nikakuwa na hiyo shida juu amepatiwa barua ni muondoe kwa hiyo shule.
Ndio shida ikaanza. But now you are healed na mtoto aende akasome. Semeni amina. Ako wapi mtoto? Kuja. Piga magoti hapa. Ukiniangalia hivyo. Good boy. Nyosheni mikono yenu hapa. Baba Mungu wa Israeli, nambariki mtoto. Kila madhabahu ya giza, tetesi kinyume maisha yake na ivunja na kutangaza baraka na kibali juu yake. Baba mfungue, Baba mtendee, Baba muonekanie. Wacha kuanzia leo a new life I decree in this life, in this child, in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Semeni amina. Usiamuke. Nambariki mtoto, natangaza akasome na akafanikiwe kwa maisha, kwa jina la Baba na la Mwana Mtakatifu. Semeni amen. Jipake mafuta kijana. Kichwa yote, kichwa yote, kichwa yote, kichwa yote, mikono mbili, mikono mbili. Good boy. Enda ukasome na ukafanikiwe kwa jina la Yesu. Na kila roho ikuwe na kutesa ikuondokee, Mungu akupatie maisha mapya. Semeni amen. Enda ukakae chini boys. You are blessed. Enda na mtoto asome na usisumbuke tena. Amina. Tukuite nani?
Sara Mone.
Sara Mone. Nini nakusumbua?
Nilianza kusumbuliwa na figo kutoka nikiwa class 4.
Figo inasumbua kwa njia gani?
Hapa panaumanga throughout.
Throughout.
Uchungu, uchungu,
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaendelea, tuna ibada zote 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 zote. Sasa nataka tufanye operation ya mbingu. Kuna operation ya daktari na kuna operation ya Mungu. Wekelea mkono mahali figo zinakuaga ama zinaumiaga. Mikono ikae kando. Kando kidogo hapo. Tunataka tufanye operation ya Mungu ya kuondoa hiyo figo inayomsumbua vile nimefanya, na Mungu akupatie figo ambayo haitamtesa. The same other side, Mungu amuondolee hiyo figo ya mtesa, ampatie figo isiyomtesa. Semeni amina. Pigeni Bwana Yesu makofi. Finya kabisa sasa na mikono mbili.
Sikii uchungu.
Unaigua atia?
Sisikii uchungu.
Unasikia aje?
Hakuna.
Hakuna. Utaambia Mungu namna gani?
Asante.
Pigeni Bwana Yesu makofi. Mnaona operation vile inafanyagwa? Unapasua, unaweka figo ingine, na kwa sababu ya upasuaji kuna sasa unafanya unasafisha kale na tunamalizia operation ya Mungu. Semeni amina. Wekelea mikono tena. From today Mungu akupe figo za ujana wako na mateso yale yafike mwisho. Semeni amina. Pigeni Bwana Yesu makofi. You are set free. Imekuwa miaka ngapi mateso yale?
Kutoka nikiwa class 4.
Na sasa uko class?
Nilimaliza.
Oh, ulimaliza? Na mtoto ako class?
Mtoto ako class 1.
Ule mkubwa
Ako class 2.
Class 2.
Ah.
Na uligonjeka ukiwa class 4 figo.
Ah.
Sasa zifinye vizuri, uzipatie maringo kidogo, kwa sababu ya kutesa miaka mingi, zisahau na wewe. Neema ya Mungu ikutoshe leo na hata milele. Ufinye vizuri.
Sisikii uchungu.
Uko iwatea?
Sisikii uchungu.
Wewe ni Mkamba?
Ah.
Uko iwatea?
Ni Vanessa.
Nguiwanesa. Mungu akubariki na akuzidishie neema na kibali. Amina. Majina unaitwa nani?
Naitwa Meli Kaleche.
Ehe.
Niko na shida ya kuumwa na kichwa pande moja kutoka 2010.
Miaka 9 inaelekea kuisha.
Ikianza kuuma nasikia kizunguzungu.
Sasa unasikia namna gani?
Sasa bado nasikia inauma.
Pande hii. Be thou set free in Jesus name. Semeni amina.
Alafu kuna shida
Tingiza kichwa namna hii, wachana hiyo shida nyingine kwanza. Unasikia namna gani?
Sasa sisikii.
Imepotea. Na hiyo kizunguzungu unasikia tena?
Sisikii.
Shida gani nyingine?
Shida nyingine naumwa na mwili pande yote hivi. Alafu hapa kwa mbafu ni uchungu sana, alafu ni kama kumefura.
Mungu akutakase upande huu wa mkono wa mchungaji Thairo. Be thou set free in Jesus name. Semeni amina. Pigeni Bwana Yesu makofi. Sasa fanya mazoezi kidogo, usikilize, usikilize. Kama kuna mahali panauma, fanya vizuri mikono namna hii. Ehe, tuambie unasikia namna gani?
Sisikii sasa.
Imepotea. Na imekuwa tangu lini? Imekuwa tangu lini?
Hii iko na mwaka moja.
Mwaka moja. From today and forever be thou set free in Jesus name. Amen. Ngoja tumafuta kidogo. Hii tuna seal, magonjwa isirudi tena kwa jina la Yesu. Amen. Karibu dada yetu. You are much blessed. Karibu. Unaitwa nani?
Naitwa Monica Muthoki.
Ehe.
Kutoka zaidi za Huruma.
Nini nakusumbua?
Kichwa na kuganda mikono.
Oi, Mungu aponye kichwa chako na afungue mikono yako. Semeni amina. Pigeni Bwana Yesu makofi. Sasa sikiliza kichwa, angalia mikono yako.
Sasa hii mikono iko poa juu sikuwa naweza kufanya hivi.
Au ungeweza kukunja namna hii? Ilikuwa imeganda. Na kichwa unasikia namna gani?
Sasa imepona.
Imenyamaza. Na macho iko na shida gani?
Macho nikiona mwangaza, yani naona giza.
Hata saa hii.
Hata saa hii.
Angalia huko juu, unaona nini? Hey, unafunga macho. Tupigieni Bwana Yesu makofi. Toa kidogo. Mungu kaponya haya macho kati ya nguvu. Semeni amina. Pigeni Bwana Yesu makofi. Angalia mwangaza ile, unaambia unaona nini? Sasa unaangalia vizuri. Tupigieni Bwana Yesu makofi. Unaangalia mwangaza unaona nini sasa ukiangalia?
Sasa hizi sisikii kitu.
Angalia ile ingine pale. Unaona namna gani?
Nichome.
You are free and free indeed. Tukuite jina, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Gena.
Gena, kuna shida gani na msumbua kwa mwili wake?
Shida yangu ni kufugana kifua na kujikuna macho.
Walisema ni nini kifua?
Walikuwa wanasema ni asthmatic.
Alafu sasa unasikia nini kwa kifua?
Kufungana.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Nifungue kifua changu.
Kifua changu.
Asma iniondokee.
Asma Iniondokee.
Sema amina.
Amina.
Pigia Bwana Yesu makofi. Nataka ukimbie mpaka pale kwa kamera ukifanya mazoezi kidogo alafu kuje hapa. Hivi kabisa unapumua kwa nguvu ndani na nje. Pumua ile ya nguvu kabisa na utoe kwa nguvu. Yote tena mara tatu. Ingine ya mwisho. Sasa unasikia namna gani kifua?
Nasikia poa.
Imekuwa poa. Ilikuwa namna gani mbeleni?
Kizito.
Kizito. Sasa kimekuwa chepesi. Hiyo ingine umesema ni gani?
Nini?
Shida hiyo ingine.
Kuumwa na macho.
Inauma saa yote.
Kushinda nikijikuna.
Funga macho. Mungu takasa macho yake kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina. Sasa fungua usikilize kabisa. Unaambia unasikia namna gani?
Nasikia iko sawa.
Imeachilia kabisa.
Kabisa.
From now and forever I decree you sickness free in Jesus name. Semeni amina. Usiende na sio asma na shida ya macho isirudi tena kwa jina la Yesu. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Majina naitwa Naomi, nimetoka upande wa Mathare.
Upande wa Shida ni nini?
Mathare. Ninafuranga hii tumbo hapa chini na naumwa na kichwa na hapa kwa kifua huwa nasikia nachomeka.
Na saa hii unasikia namna gani?
Saa hii bado nasikia nimefura tumbo na kichwa inaniuma.
Kichwa inakuuma? Baba Mtakatifu, ninaondoa maumivu katika hiyo kichwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Umweke huru maana wewe ni mwaminifu. Kwa jina la Yesu Kristo sema amen. Sikiza kichwa.
Haiumi.
Haiumi. Wapi pengine panauma? Wekele kifua ama tumbo? Kifua. Wekelea mkono. Baba Mtakatifu, ninatakasa kifua kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ninaondoa lahana, ninaondoa madhabahu yaliyojengwa katika kifua, ninaondoa na ninachoma na moto wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Sikiza kifua, sikiza.
Imeisha.
Imeisha. Wapi kwingine?
Tumbo kufura.
Ninabariki hiyo tumbo, ninaondoa kufura katika hiyo tumbo kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amen.
Amen.
Hebu angalia tumbo, finya finya tumbo.
Na iko sawa.
Imeondoka. Utaambia nini Mungu?
Sifa na shukrani zimrudie Mungu.
Amen. Barikiwa sana.
Kwa majina naitwa Isaac Ochieng.
Ochieng, umetoka pande gani?
Embakasi.
Unasumbuliwa na nini kwa mwili wako?
Ni hii mguu ya hii ya left.
Inasumbua kwa njia gani?
Inaniumanga, saa zingine nawacha inauma.
Sasa iko namna gani?
Sasa hii ilikuwa inaniuma lakini Ilikuwa inaniuma lakini sasa hii tena sisikii kama inaniuma sana.
Ongea kwa sauti. Unasikia ikiwa namna gani?
Iko at least.
Sasa nataka mguu ambayo na nini ingine?
Ni mguu tu peke yake.
Funga macho. Baba Mungu wa Israeli, nambariki Ochieng mbele zako, namwombea kibali, namwombea neema, ukamfunga na kila gonjwa katika mwili wake. Kwa jina la Baba na la Mwana Mtakatifu. Natangazia maumivu na magonjwa yafike mwisho leo na hata milele. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, sema amina.
Kwa majina ni Domiana Wapina.
Domiana, Karibu sana.
Yes. Asante.
Unasumbuliwa na nini kwa mwili wako?
Mimi shida yangu ni tumbo.
Inasumbua kwa njia gani?
Inaniuma Saa yote.
Saa yote? Hata saa hii.
Hata saa hii.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Unifungue.
Unifungue.
Uniponye.
Uniponye.
Kwa tumbo langu.
Kwa tumbo langu.
Sema amina.
Amina.
Weka mikono juu yake. Juu ya tumbo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. I rebuke whatever the problem that has been in her stomach in Jesus name. Semeni amina. Pigieni Bwana Yesu makofi. Sasa sikiliza tumbo, shika na mikono hivi.
Hakuna.
Imekusumbua tangu lini?
Almost miaka 6.
Miaka 6. Umekuwa na shida ya tumbo, ukaenda hospitali wakakwambia nini?
Hakuna kitu.
Wakiangalia waone ugonjwa, lakini tumbo linakutesa. But from today and forever you are set free in Jesus name. Shika tumbo sana mikono mbili pande zote. Mpaka huku mbele, shika vizuri. Unasikia namna gani?
Iko sawa.
Leta mkono. Kwa jina la Baba na la Mwana Mtakatifu, be thou blessed in Jesus name. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Rahabu Wanjiru. Nilikuwa hapa wakati mwingine blood pressure yangu ilikuwa 204 over 103.
Yeah.
Sasa 204.
205.
Sasa hiyo ya juu imereduce.
Imefika ngapi?
Imefika 136. Sasa ya chini tena ndio imeenda juu.
Ikaenda ngapi?
Inakuja napima inakuja 133.
1 1.
Alafu naye roho inaduda 95 ama 103, 102. Sasa nikaambiwa juu niko na baraka, nimebarikiwa. Ikiendelea hivyo hata hiyo baraka inaweza tolewa.
Kuwa na shida.
Hata kesho nimeambiwa, nimepewa referral letter niende nione gynecologist. Sasa ndio nikasema nitakuja kwako leo juu kama uliniombea na ikashuka hiyo ya juu, hata hii ya chini niko na imani itashuka.
Amen.
Na hata hakuna hospitali nitaenda.
Amen. Nyosheni mikono yenu hapa. Baba Mungu wa Israeli uliyeumba mbingu na nchi, namleta mama mbele zako na muombea kibali na ushindi. Wacha ukaweza kupigania kumonekana Alfa na Omega, wacha nuru yako ikaweza kuwa juu yake. High blood pressure naomba Baba ukaweza kulainisha, low blood pressure Baba ikaweza kushuka kwa jina la Yesu Kristo. Baba ukamfungue leo hii na ukamtendea kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, sema amina.
Amen.
Kwa majina naitwa Margaret kutoka Ruai. Mimi nakuanga na shida ya asthmatic for 24 years. Sikunywangi kitu baridi.
Wewe
Siwezi nikavua na maji baridi. Labda nitafute mtu anifurie nguo.
Kwa hivyo ufuagi nguo?
Hapana, ikifika wakati wa baridi najua lazima nigonjeke.
Unasaidiwa.
Nikienda mahali kuna vumbi inaniattack. Mimi sasa huwa naenda na madawa.
Hata saa hii?
Hata saa hii niko nazo kwa bag.
Hebu leta nizione. Tupigeni Bwana Yesu makofi mazuri. Hii inaitagwa aje?
Hiyo ni Frano na Prednisone.
Sasa mpaka umejua majina huko unafaa kujua. Bwana asifiwe sana, lakini kwa yote tunaamini Mungu aliye juu akajitukuze na akatenda muujiza. Bwana asifiwe sana. Pigeni Bwana Yesu makofi. Sasa unasikia kifua namna gani?
Saa hii sisikii shida.
Hata vile tumekunywa maji, nilikuwa nasikia iko na kabaridi, lakini na nilikuwa naogopa. Lakini wakati nimeikunywa sisikii kitu.
Hata saa hii. Kwa hivyo ni kama umepona tayari. Tupigieni Bwana Yesu makofi. That's what we call being in the presence of God. Bwana asifiwe sana. Nini haukuwa unaweza kufanya mbeleni?
Nikikaa na shida na kupumua.
Na ukikimbia?
Nikikimbia na hema sana.
Si ukimbie mpaka pale kwa ile mlango alafu rudi hapa. Wacha nione kama ukiwa shule ulikuwa mbi. Wewe nimeona simu chache. Mbio unaweza enda. Tupigieni Bwana Yesu makofi. Haya, hata ufungui mdomo.
Hapana.
Unasikia aje?
Sasa sisikii kitu. Hata nasikia kifua iko nyepesi.
Tupigie Bwana Yesu makofi. Mungu aliye juu ajitukuze, Akufungue maisha yako, upeleke ushuhuda kwa nyumba yako na Mungu akubariki.
Amen.
Tupigie Bwana Yesu makofi.
Naitwa Monica, natoka Dandora.
Dandora. Unaumwa na wapi kwa mwili?
Mimi niko na shida ya macho na hii shida sikuanga nayo kitambo.
Macho inafanya nini?
Sasa hii mwili yangu huwa inasikia baridi. Baridi nje ikichange ama nikishika tu maji baridi. Mwili inaanza kusneeze kabisa, alafu inaanza kuwasha mpaka macho. Unaona hii kukua black ni kuwasha.
Hata saa hii inawasha.
Alafu nisipotumia hizo, nimezoea kumeza hizo citrus, nisipomeza unapata kwamba inakuwa homa real. Ama inafungana kabisa.
Sasa uko na allergy ya maji?
Maji na nje ikichange.
Na nje ikichange weather.
Weather.
Na macho saa hii inauma.
Mwili ikireact inaleta mpaka macho kwa
mpaka ina affect mpaka macho.
Ama saa zingine nikitaka kusoma kitabu inasumbua.
Amen. Ninabariki haya macho, ninavunja na moto wa Mungu, ninaachilia kibali, ninaachilia uponyaji kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Sikiza macho. Ukiangalia
Nimekuwa nikisikia uchungu lakini sisikii.
Kameisha, uchungu imeisha.
Yeah.
Amen. Hii mwili ninaibariki kutoka kwa kichwa chako mpaka kwa wayo wa miguu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na kuanzia leo upate kibali, upate neema kwa jina la Yesu. Sema amen.
Basi mpenzi mtazamaji, umetazama na umewaona wale wapendwa, nimekuambia walichukua hatua ya imani, wakatoka kwa nyumba zao, wakatoka kwa hali zao, wakaja kanisani, tukaamini pamoja na wao, na umeweza kushuhudia kile ambacho Mungu aliweza kuwatendea, sio kwa nguvu za mwanadamu, sio kwa uwezo wangu, ni kwa neema yake Mungu. Waliamini naye Mungu akaachilia neema, akawaponya na mahitaji yao. Si inamaanisha ya kwamba ni magonjwa peke yake. Unaweza kuwa unateseka, unaomboleza kwa hali tofauti. Njoo tukaweza kumwamini Mungu, tukaweza kuomba pamoja, na hakika Mungu atakuimarisha, atakusimamisha, ataenenda kuyatetea maisha yako. Usikubali kukaa kwa nyumba, chukua hatua ya imani. Tena kuna nambari za simu nimekupatia kwa runinga yako, naandikie tu ujumbe, naandikie SMS ama short message, nikaweza kujua ni hitaji gani lile ambalo limeyakumba maisha yako, na nitaweza kukupigia simu tukaomba pamoja, nitaweza kunena nawe tukaomba pamoja, na hakika Mungu wetu ataenenda kuyatetea na kuyapigania maisha yako. Ningalitaka nikuelekeze vile unaweza kuja hapa kanisani. Kanisa letu liko katika jumba linaloitwa Musa House, ghorofa yake ya pili. Jumba lenyewe liko katika maeneo ya OTC, na tena tuko katikati ya stage mbili. Stage ya kwanza ni stage ya magari ya kuenenda Ukambani inayojulikana kama Adhusi. Nao stage ya pili ni stage ya magari ya kuenenda upande wa Kayole ya mabasi ya Forward. Ukiwa tu maeneo yale, waweza kunipigia simu iliyoko kwa runinga yako, nitakuelekeza, utaweza kuingia, tukaabudu, tukaomba pamoja, na hakika rehema zake Bwana zitaenenda kuonekana juu ya maisha yako. Na kukaribisha kila wakati. Njoo kuanzia Tuesday, Thursday na Wednesday, tukaweza kuomba kuamini pamoja, na hakika Mungu wetu atayapigania, atatetea maisha yako. Hadi wakati mwingine, wako Prophet David Maina, kipindi kikiwa ni Inuka Uangaze. Amina.